Habari YouTube, karibu tena kwenye channel yangu. Basi kama wewe ni mgeni, hakikisha umebonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kupata video zangu kirahisi, na ili uweze kupata notification ya video zangu mpya, basi hakikisha umebonyeza alama ya kengele iliyopo jirani ya neno subscribe ili uweze kupata ujumbe wa video zangu mpya kila ninapotoa. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika na kile ambacho naenda kukielezea. Karibuni sana. Tutaenda kuongelea kuhusu mba katika nywele. Kuna mba ambao wanasababishwa na vitu mbalimbali sana, lakini watu wengi hawajui reason za mba ni zipi, na ndio maana wanazidi kupata wale mba, wanakuwa na mba sugu kichwani kwao. Basi siku ya leo katika video hii ninaenda kuongelea kuanzia sababu, tiba na kinga ya mba katika nywele zako za asili na za dawa. Hapa ni kwa wote wenye nywele za asili na nywele za dawa. Okay? Tutaanza na sababu za mba. Je, mba zinasababishwa na kitu gani? Ili uweze kupata tiba ya mba wako kichwani, lazima ujue kitu ambacho kimepelekea ukapata au mba katika nywele zako. So, mba wanasababishwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano, sababu namba moja ya mba kichwani ni ukavu katika ngozi yako ya kichwa. Ngozi yako ya kichwa inapokuwa kavu muda wote, basi inaweza kutengeneza layer ya ukavu ambayo itasababisha ukoko uanze kutoka katika kichwa chako. Kwa hiyo ukavu katika kichwa ni sababu ya kwanza ya nini? Ya kusababisha mba katika kichwa chako na au nywele zako. Okay, sababu ya pili ambayo inasababisha mba ni products tunazotumia. Kwa mfano labda shampoo, steaming, sijui deep conditioner, sijui leave in condition and so. Kwa hiyo hizo products unakuta labda kama products ni safa, basi itakuletea hayo matatizo, itasababisha kukauka nywele, kukauka ngozi, au labda product imekukataa itakusababisha vitu mbalimbali ikiwemo labda mba na katika nywele, lakini mba itakuwepo pia. Kwa hiyo zile products unatakiwa uwe nazo makini sana. Kwanza hakikisha unanunua product original, na pia hakikisha unanunua product ambazo zinafaa kwa nywele zako. Kama nywele za asili, basi hakikisha product yako haina sulfur wala haina mineral oil na vitu kama hivyo. Hii mada nishakuongelea huko nyuma. So unatakiwa makini sana na bidhaa za nywele unazotumia ili uweze kuepukana na hizi mba. Wengine mafuta ambayo wanatumia nywele yanawakataa. Kwa hiyo ukiona labda mafuta yamekataa, achana nayo. Jaribu kutumia kitu kingine. Ukiona steaming fulani imekataa, basi achana nayo. Jaribu kutumia steaming nyingine. Ukiona kitu fulani hivyo hivyo, achana nacho. Tumia kitu kingine. So products zenyewe zinasababisha sana kupata mba. Ukiona shampoo labda imekataa, achana nayo. Tumia shampoo nyingine. Okay? Tunaona sababu nyingine ya mba ni kushare hivi vifaa vya nywele. Vifaa vya nywele, yani kushare vifaa vya nywele labda kama vishanuo, vitana, yani vifaa vyote ambavyo vinatumika kwenye nywele. Unakuta labda umeenda kuazima kishanuo kwa mtu ambaye ana tatizo la mba. Lazima kile kishanuo kitakuwa kina mba mba hata kama hautowaona. Kwa hiyo ukija naye kutumia kichwani kwako, itakuwa rahisi wewe kupata maambukizi, kwa sababu kishanuo kitasababisha nini? Mba katika nywele zako na wewe, na zitaendelea kukua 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 na zitakuwa nyingi kama za yule mtu ambaye umeenda kuazima. Kwa hiyo unatakiwa uavoid au uepuke kuchangia vifaa vya nywele. Yaani hakikisha kwa kishanuo chako labda ni kila kitu utumie kitu chako mwenyewe. Hapo utakuwa umeepuka mba. Kwa hiyo hizo ndio sababu nimetaja sababu zangu kuu tatu, lakini wewe njoo kwenye comment hapo chini uongeze sababu zingine kama unazifahamu ili na wengine waweze kunufaika. Kwa hiyo sababu nilizotaja ya kwanza kabisa ni ukavu wa nywele au ngozi. Sababu ya pili kabisa nimetaja ni products ambazo tunatumia, na sababu ya tatu ambayo nimetaja kabisa ni kushare vifaa vya nywele. Okay, sasa tunaenda kwenye kinga. Kwa wale ambao hawajapata mba, je, tujikinge vipi na hizi mba? Endelea kuungana nami. Okay, kwa wale ambao hamna mba kama mimi hapa sasa hivi sina mba kabisa, nisahau. Kama huna mba basi hakikisha unafuata hizi kinga ili uweze kujikinga na matatizo ya mba. Kwanza kabisa hakikisha kwamba nywele zako, ngozi ya kichwa haiwi kavu. Yaani hakikisha 24/7 ngozi ya kichwa ina mafuta, especially mafuta ya maji. Yaani hakikisha labda unanunua mafuta, sio labda, hakikisha unanunua mafuta ya nazi special kwa ajili ya kupaka ngozi ya kichwa chako. Na hakikisha unapata spray bottle kwa ajili ya kuspray maji nywele zako. Kwa hiyo una spray maji nywele, unapaka mafuta nini ngozi yako.
Ngozi itakuwa haipo kavu, itakuwa sio rahisi kupata ule ukavu wa kusababisha ukoko wa mba. Hiyo ndio kinga namba moja ya mba za kichwani. Okay, kinga namba mbili, hakikisha hautumii mafuta ya mgando. Hakikisha hutumii mafuta ya mgando, sababu mafuta ya mgando yana ule uzito. Kuna mafuta mengi sana ya nywele ya mgando mgando, lakini hakikisha basi unatumia mafuta ya maji, sababu ya mgando ni yanaganda kichwani, kwenye ngozi ya kichwa. Ganda hivyo yanaweza kutengeneza layers za mba kichwani na ukoko ukatokea. Kwa hiyo mafuta mazuri kwa ajili ya nywele na ngozi ya kichwa basi mafuta ya maji. Kwa hiyo kuwa makini na mafuta unatumia. Kinga nyingine, hakikisha unakuwa makini na products ambazo unatumia. Ukiona products imekataa, iache. Ukiona sijui shampoo imekataa, iache. Yaani make sure una product yako ambayo inakukubali, hata kama ni moja, endelea kutumia hiyo hiyo, kwa sababu ndio inakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kinga nyingine pia, make sure hautumii au share vifaa vya nywele na watu wengine, ili uweze kuepuka kupata nini hizo mba. Kwa hiyo hizo ndio kinga za msingi za kujiepusha na tatizo la mba katika nywele zako. So hapa tunaenda kuongelea tiba kwa wale ambao tayari mna mba na wanawasumbua kwa muda mrefu, basi tunaenda kuongelea tiba ya mba. Sasa tunakuja kwenye tiba kwa wale ambao mnasumbuliwa na mba kwa muda mrefu, poleni kwanza, na zinakera, zinawasha, zinasumbua. Naenda kuwapa tiba za kutibu katika nini, ni kutibu mba katika nywele zenu. Na ukishapata kupona hizo mba, basi hakikisha unafuata hivi vitu ambavyo nimeviongelea nyuma ili mba zisije kurudi tena. Okay. Tiba namba moja ya kutibu mba, tiba ya asili kabisa, unatakiwa uchukue tangawizi uisage, alafu uchukue na maji ya limao uchanganye pamoja na tangawizi, kisha usugue katika nywele zako za asili ule mchanganyiko wake, yani katika nywele zako zote zile za asili, kwa sababu ni asili. Usugue katika nywele zako usugue katika nywele zako. Kwa hiyo unachukua ule mchanganyiko wa tangawizi na limao unasugua katika ngozi ya kichwa, make sure unasugua mpaka unasikia ule uwashowasho. Ukifanya vile basi vile ndio zile mba zinakuwa zinatoka. Yaani hiyo ndio dawa kubwa ya kutibu mba katika nywele zako za asili. I mean katika nywele zako. Kuna wengine pia wanapenda kutumia magadi. Kama na magadi basi unaweza kuchukua magadi ukachanganya kwenye maji kidogo ukaja ukapaka, na yenyewe pia anatoa mba ya. Wengine pia yani, lakini kitu kikubwa kabisa cha kwanza ambacho tunataka kufahamu, hakikisha unaosha nywele zako kila baada ya wiki mbili. Make sure unaosha nywele zako kila baada ya wiki, na unapoosha nywele zako make sure unapaka mafuta katika ngozi yako. Na kama una mba basi kila baada ya wiki mbili osha, na ukishaosha make sure unapaka huo mchanganyiko wa limao na tangawizi katika ngozi yako, kisha unakaa nao hata lisali moja, unakuwashawasha nini, unakuja unautoa sasa, unaosha tena nywele. Ukishaosha nywele unapaka mafuta yako ya maji katika ngozi yako ya kichwa. Na nakuhakikishia ukifanya hivi kwa muda hata wa wiki, yaani kwa mwezi mmoja, maana yake utakuwa unafanya mara mbili kwa wiki, I mean mara mbili kwa mwezi. So yale mba wataisha kabisa. Na wanavyoisha basi, kama ulikuwa unatumia product fulani, unatakiwa uwe nayo makini, maybe ndio imekuletea mba. Yaani mba akishaisha basi hakikisha unafuatilia haya mambo ambayo nimeongelea huku nyuma ili wasije kurudi tena. Kwa hiyo hizo ndio tiba ambazo kubwa ambazo mimi nazijua na zina manufaa, yani zinaleta matokeo mazuri. Tiba ni nyingi, ukipita sehemu utaona hiki na hiki na hiki. Mimi naletea tiba ambazo nina uhakika nazo. Kwa hiyo hiyo ndio tiba ya kwanza ambayo nina nayo. Ya magadi niliona kuna mtu anaitumia na ikamsaidia, lakini mimi sijakutumia. Lakini tiba ambayo nimeitumia ikaniletea majibu mazuri na mpaka leo mba hawarudi ni ya limao na tangawizi. Basi kama umependa video hii na kama itakusaidia pia katika nywele zako, basi hakikisha una subscribe ili uweze kupata video zangu kiurahisi, maana mengi yanakuja. Asanteni kwa kuangalia.